Nahisi kwa historia wenzangu kwa disia tuna kama miaka miwili hivi. Miaka macho fulani hivi.
Eh?
Afanya hicho?
Anakuita. Macho macho kweli hayo.
Da.
Akikuangalia unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia raha sana. Najisikia raha.
Una shida ya kuongea. Umemsikia hapo? Sijamsikia.
Nimemsikia.
Wewe amesemaje?
Ah,
Ndio nini?
kakubali.
Ah, kakubali.
Mm.
Unafanya nini wewe?
Mapenzi tu.
Mapenzi.
Sielewi nimuelewe.
Unaona kila kitu kipo sawa.
Ni mpole fulani hivi, yani akipenda amependa.
Akipenda amependa.
Mm.
Oh. Na wewe ni mtu wa gani?
Ndo kama hivyo king'ang'anizi, nikipenda nimependa.
King'ang'anizi. Ah, ukipenda umependa. Kinga.
Mwanzo kabisa alikuwa na mke wake wa ndoa kabisa, ila alikuwa hazai. Mama yake ndo akanitafuta mimi nije nimzalie mtoto. Tulikuwa tuna kurukushani nyingi sana na mke mwenzangu. Yeye pia alikuwa hanitaki mimi.
Oh.
Lakini mimi nikawa na force na force. Baadaye mke wake alija kuonekana kwamba ana tabia za ajabu. Akakimbia familia yake, wakawa wanapitia matatizo sana, mimi nikawa nawasaidia. Sikukata tamaa nilikuwa nao. Lakini yani kabla ya kuja hapo tushakuwa na nilishai kusoma shule moja. Nikampenda ila yeye hakunipenda, nilipokuja kukutana naye huku pia mapenzi yakaendelea.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku leo tupo kwenye crew ya Kamanda TV, au sio bwana? Hawa ambao unaona ni kapu. Sasa ni kapu ya namna gani? Ni watu ambao wanapendana bwana, au sio bwana? Lakini pia ni wasanii. Kwa nini wanapendana? Wanapendana kikazi, lakini sio kikazi tu, lakini hadi mapenzi pia. Kwani mapenzi lazima mpendane? Uongo? Lazima mpendane.
Kweli.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Lazima mambo.
Fresh.
Uko fresh.
Niko fresh kabisa.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu. Gurudumu linaendelea.
Okay. Unakuwa na mtoto mkali.
Bwana rangi ya dimu hizi.
Hebu muangalie ni tuone. Muangalie. Kweli hapo.
Ana vimacho fulani.
Na mnaangalia na afu midomo inaongea. Hebu one. Hebu angalia mwenzio. Mbona unaona aibu?
Ana macho fulani hivi. Afanya hicho?
Anakuita. Macho macho kweli hayo.
Da.
Akikuangalia unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia raha sana. Najisikia raha.
Una shida ya kuongea. Umemsikia hapo? Sijamsikia.
Nimemsikia.
Wewe amesemaje?
Ah,
Ndio nini?
kakubali.
Ah, kakubali.
Mm.
Unafanya nini wewe?
Mapenzi tu.
Mapenzi. Ah, unampa hadi anakuwa hivi? Se. Utajikuna kweli hapo. Lakini mambo fresh.
Namshukuru Mungu.
Okay. Sawa, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani ili kwa jukwaaje hadi tukafika sehemu hizi hapa.
Okay. Mimi kwa majina ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Shabani Abdallah, kwa majina ya kazi, jina la kutafutia ugali naitwa Mabuga.
Ya kazi. Mabuga. Okay.
Nahisi kwa historia wenzangu kwa disia tuna kama miaka miwili hivi. Miaka miwili.
Tuanze kufanya kazi.
Tulianza kupambana kwenye makundi ya wi wa wa wi.
Wiwa. Wasanii wi.
Kiufupi wi wa makundi yanachosha. Ile mazoezi kila siku.
Anachosha.
Ufanye kitu chochote wewe ni wiwa. Haya yanachosha.
Kwa hiyo mnaenda tu pale mnaambiwa au inakuwaje? Hamwendi location?
Tulikuwa twendi, tunaenda tu.
Ah, kwa hiyo mnaenda pale unafanyaje?
Ni mazoezi tu ya sanaa. Ile sijui chupa hizo hapo unashum chupa unakanyaga, unaumia, unacheza hivi, unaambia pa lia mama, mama kafa pa unalia hivyo yani.
Kwa hiyo unawatengeneza kisaikolojia.
Hivyo yani. Kwa hiyo nilivyokaa na wenzangu nikaongea, lakini kuna jambo tunaweza tukalifanya. Tukalifanya ila inahitaji pia support ya watu.
Okay.
Ndio tukaenda sehemu moja hivi tukakutana na mama Binti Migomba huyo. Mama alikuwa anapenda sana kile hajawahi kuigiza, ila vitu hivyo anavipenda.
Yeah, kweli.
Nikamwambia nakumbuka tulikuwa tunashoot kazi ya mtu na hisi kitu kama hicho. Sasa tunaenda pale, kama mama kama anaweza afu ana kitu. Nikamwambia mama tuweze tukaungana hivi tukafanya jambo fulani. Mama akasema Kuna kitu nimekiona kwako yani. Tukifanya hivi tutaenda. Akai mama akasema sawa tutasapotiana. Nikakaa na wenzangu, mama pia akatoa support yake na mchango wake. Nakumbuka mama aliuza mpaka shamba lake.
Aliuza shamba
Aliuza shamba mpaka tukapata vifaa hivi vya kufanyia kazi.
kwa ajili ya sanaa.
Akasema sawa. Kaja pale kwa mimi kujitafuta kwangu mimi na wenzangu pale wakajichanga changa, tuchukua nacho kidogo, tuchukue kamera, tuchukue stand, tuchukue taa hivyo. Na tulianza na kamera kushika mkononi. Unajua tena. Sema hapa nifungue akaunti ya YouTube.
Okay.
Nikafungua akaunti ya YouTube na viongozi wangu tukaanza kazi yetu hii. Tukaanza hii kazi zero kabisa.
Mmeanza from zero. Okay.
Tukaanza, tumetafuta, tumetafuta, ndio hivyo unarusha, inakuja viewers 20, viewers 30, lakini hatukati tamaa. Sasa bwana hapa unga tumeishiwa. Tunafanyaje? Unajua tena
Location.
dada zetu kuna baba zetu wadogo. Akipiga bwana umwa, tunaelewa sasa ndo tunafanyaje, tunakula kambi.
Ndio hivyo kumejia zao.
Unaelewa, huwezi kufanya kazi bila kula kwa kweli. Mpaka tukamshukuru Mungu, kuna kazi hii ya miujiza ndio kidogo ikaja kutupa mwanga. Tulipost, Mungu alijalie usiku, nakumbuka tuliingiza, yani tulipata yani watu 100,000 ndani ya masaa 24, episode ya kwanza kabisa.
Ndani ya masaa 24.
Nasema hii twende nayo.
Hili ni nayo.
Hiyo papo ilivyofumuka na kusema sasa hapa tuongeze na watu wengine. Unaona, tukaongeza na wasanii.
Mwanzo mlikuwa watu wangapi?
Mwanzo kabisa tulikuwa watu nahisi kama 9.
9.
9, lakini kuna baadhi ya wengine ndio hivyo waliona hapo wanapoteza muda.
Wakaondoka.
Tukabaki wanne sisi viongozi, sisi kama sisi ndio tuliobaki, pamoja na DOP pamoja na editor wangu, na sisi tulibaki 6. Pamoja wote wakaondoka. Yaani wote walishauriana wakaondoka. Tukaita wenyewe, tukaonana na yule Naila, tukamuomba. Mama akasema pia anaona anapenda naye vitu hivi. Na basi mimi naomba nimtumie. Akatoa sura, hatutusumbua. Tukamtumia ile kazi ya kwanza, Mungu alivyokuwa ajabu bwana, ikaenda. Nilivyoenda sema basi sawa. Ndio kidogo akaunti ikafikia vigezo, imefikia mpaka hapo. Ndio viongozi wangu wao nikamwambia tushauriane, tutafute vifaa vingine baadhi.
Mkaomba.
Tutafute na wasanii. Ndio hivi tunapambana mpaka tuko episode ya 100 kitu kama 25.
Na inasonga.
Na bado inasonga, hatuchoki.
Miujiza ya mtoto yatima. Kwa nini upo hapo?
Kwani kwao hiyo kwanza kabisa story hiyo mimi ni story yangu ya kweli. Yaani ya kwangu mimi mwenyewe ishakunitokea, ya kweli ishakunitokea mimi kama mimi, lakini kwenye miujiza yake, sababu mimi miujiza yangu mimi sio miujiza ile anaifanya mtoto.
Ya kweli. Wewe ulikuwa yatima?
Miujiza yangu mimi, miujiza yangu mimi ilikuwa ya fikra, yani akili. Unaona? Mimi nahisi wazazi wangu nilitengana nao mwaka 2000. Unaona?
Walifariki.
Mambo ya alifariki, mwingine kwa bahati mbaya mama yangu akawa ameshikwa na maskari, magomvi ugomvi haya. Magomvi ugomvi akamshika na maskari akahukumiwa miaka 30 jela. Unaona? Kwa hiyo nikabaki pale, nikabaki kwenye familia ya jirani.
Okay.
Familia ya jirani watoto wa kunipenda kweli, wala baba wa ule mji hakunipenda, unipenda ni mama tu.
Mama tu.
Kwa yule mama alikuwa na kazi zake. Yaani yule baba ni kama alikuwa ameolewa, mama alikuwa na kazi zake anaenda kufanya.
Oh.
Kwa mimi nikibaki pale, sometimes watoto wanaanza kunifungia kwenye chumba cha bata mpaka anarudi mama. Ashinda njaa. Lakini namshukuru Mungu nilikuwa nikienda shuleni napasua mpaka mazaa 7, mpaka mazaa 7.
Unapasua. Hiyo kitu cha kwanza.
Sijashuka chini ya namba 2.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ndio miujiza nilikuwa naifanya. Alafu nikaanza maisha nikiwa mdogo. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa naifanya vya mtu mzima lakini mtoto mdogo. Watu wakaanza mbona akili. Baadaye nikaja kuachana na shule kabisa. Yaani nimemaliza 7 nikafaulia, nakumbuka Morogoro kwa shule ya vipaji maalum. Lakini kulingana nilivyokuwa nilikuwa sina support. Unaona?
Na yeye alikuchukua kukusupport chochote.
Nasema acha. Hakunisupport. Baada ya hapo kabisa kuna kitu kiliwahi kufanyika afu wakanisingizia mimi. Yaani si unajua tena watu wana kitu fulani na mimi katika kitu ambacho nilikuwa sitaki. Wale watoto wananitisa. Unajua ile ukimwambia mama atakuua. Kweli bwana. Shakunichoma mpaka moto hapo, kuna alama mpaka leo.
Okay.
Mitaa hii. Kwa hiyo nikifanya kitu akisema hiki mimi sikatai.
Lazima uzingatie.
Lazima nizingatie. Mwisho wa siku mama akanifukuza, nikaanza kuhangaika mtaani, nikaingia mtaani, nikaingia kwenye masuala ya ufundi ya nini ya nini na nini. Mwisho wa siku nikaja kupenda sanaa, nikajikuta naipenda.
Nikajikuta naipenda. Yaani kwa Kigoma hapo nikasema kwa huku sanaa kwa Kigoma hii utoboi ngumu, ngoja niende.
Kutokuwa ngumu.
Nikaja Dar, sina ndugu, sina mama, sina baba. Nikaja Dar. Dar nimefika, bahati nzuri nikakutana na watu kwenye makundi makundi, nikawaelezea, bahati nzuri wakanipokea, namshukuru Mungu. Mama mmoja akanipokea, nikakaa kwake. Na mimi nilikuwa na talent kidogo ya kushika kamera kufanyaje, sasa nikawa nawasaidia kazi zao. Kweli jamii ikawa imenipenda. Lakini hatukuishia hapo, ndo tukaanza mazoezi tena, nikaenda kwenye kundi lingine nikaanza kupiga piga mazoezi, ndo tukaanzisha hili jambo, tukaona na viongozi wenzangu mpaka leo tumefikia hapa. Kwa hiyo mimi miujiza yatima ni historia yangu wenyewe ndio hiyo ambayo ipo ya kwangu hiyo.
Ya kwako kabisa. Okay.
Japo mengine natoa, unajua unakuwa na idea fulani, tunafanya hiki, tunafanya hiki, hivyo.
Kapu hii tumeanza lini kwenye sanaa?
Toka mwanzo kabisa alikuwa na mke wake wa ndoa kabisa, ila alikuwa hazai. Mama yake ndo akanitafuta mimi nije nimzalie mtoto. Tulikuwa tuna kurukushani nyingi sana na mke mwenzangu. Yeye pia alikuwa hanitaki mimi.
Oh.
Lakini mimi nikawa na force na force. Baadaye mke wake alija kuonekana kwamba ana tabia za ajabu. Akakimbia familia yake, wakawa wanapitia matatizo sana, mimi nikawa nawasaidia. Sikukata tamaa, nilikuwa nao. Lakini yani kabla ya kuja hapo nilishai kusoma shule moja. Nikampenda ila yeye hakunipenda, nilipokuja kukutana naye huku pia mapenzi yakaendelea.
Nikaendelea.
Ila yeye hakunitaka. Nitumia nguvu kubwa sana kumshawishi.
Okay, kumshawishi. Lazima utumie nguvu kubwa kwenye mapenzi tena.
Lakini mwisho wa siku alinielewa baada ya kufanya vitu vikubwa sana kwenye familia yake.
Kapu ikaanza.
Baadaye mwanamke wake akawa anafanya vitu vya ajabu, akamtimua.
Okay.
Hatimaye tumefunga ndoa.
Umefunga ndoa. Oh.
Nakwambia siku mamangu anakuja live kabisa hapo kunitembelea mimi kutoka Kigoma.
Uh-huh.
Akabariki kabisa, mwanangu huyu anakufaa. Yaani sio wasea njia sana. Mama alikuja kunitembelea akasema huyu anakufaa mwanangu.
Akabadilika kabisa. Mpende.
We tena alianza
Ulijisikiaje ukaambiwa na mama mkwe? Mama mkwe ametoa ruksa.
No comment kwa sababu ni mume wa mtu yuko ndoani.
Eh? Ah.
Mume wa mtu yuko kwenye ndoa.
Oh. Ah, kumbe. Sasa mume mwenyewe si ndio huyo labda.
Kwenye movie sawa, lakini naogopa.
Unaogopa?
Mume wa mtu sumu.
Lakini kimuvi movie fresh.
Ya kimovie movie fresh kwa sababu hafanyi kweli.
Na nafaa. Na nafaa.
sheria wanne kaka.
Ah, shujaa umesikia. Umesikia huko.
Mimi sio Muislamu.
Ah, ujibu lingine sasa.
Mimi Mkristo.
Inategemeana.
Mimi Mkristo.
Sasa si ndio kule kule. Mwenziwe ruksa.
Tutafikiri
Tutafikiria. Hilo ndio jibu. Ukisikia mtu atakwambia tutafikiria. Tena especially mwanamke. Umeendaenda umeendaenda baadaye kwambia ngoja tutakufikiria.
Yaani mwanamke ikifikia hatua mkwambia nakufikiria, au huyo amekubali. Yaani ukiona kabisa ngoja nifikirie nitakujibu, au amekubali.
Amekubali.
Wewe kati.
Okay. Umesema unaitwa nani?
Mimi majina halisi.
Ah ah.
Mimi ni Mabuga.
Mabuge. Mabuge ni mtu wa namna gani?
kwenye movie au kiuhalisia?
Kwenye movie.
Kwenye movie hata
Yaani una shida kuongea?
sielewi nimueleze.
Unaona kila kitu kipo sawa?
Ni mpole fulani hivi, yani akipenda amependa.
Akipenda amependa. Oh. Na wewe ni mtu wa namna gani?
Ndo kama hivyo king'ang'anizi, nikipenda nimependa.
King'ang'anizi. Ah, ukipenda umependa.
Na ndo maisha yake halisi.
King'ang'a. Ile nyimbo ya Zuchu. Ni king'ang'a mimi.
Na ndo maisha yake halisi.
Nikipenda nimependa.
Eh? Ah, ndio king'ang'a eh? Oh, kumbe mpo wengi.
Kawaida.
Eh? Mwenzio anaitwa king'ang'a wewe.
Unasikiliza moyo. Unasikiliza moyo.
Eh?
Unasikiliza moyo.
Anapigwa matukio lakini bado yupo.
Hivyo hivyo napambana. Kila mtu ana play part yake.
Lakini huyo ana play part yake. Lakini huyo matukio hana.
Haya matukio hamna kwa kweli.
Watu watulivu ni watu wa namna gani?
Kwa wanaume. Mwanaume anayekujali, anakuthamini, anakuheshimu hata kama anafanya nje lakini hataki ujue. Ni mwanaume anayekupenda.
Mwanaume akupenda. Yaani anakujali, anakuheshimu hata kama yupo nje na nini lakini anakuheshimu.
Ana play part yake kwako kama mume.
Okay. Ni mwanaume ambaye anakupenda. Hataki kukuumiza.
Ndio.
Okay. Sawa. Miujiza ya mtoto yatima. Series ya namna gani kwako wewe? Umeipokeaje lakini pia watu wanakupokeaje mtaani?
Watu wananipokea vizuri, japokuwa mwanzo nilikuwa nachukiwa kwa sababu nilikuwa naharibu mahusiano ya huyu na mke wake.
Okay.
Ila baadaye baada ya kuona mimi nafanya wema, nasaidia familia yake, sasa hivi wananipenda, nashukuru Mungu.
Mm. Mm. Anakupenda. Umeokoa ndoa yake.
Ndio.
Oh.
Sijaokoa ndoa, nimeivunja yake lakini nimekuja kivingine.
Ah. Umemuokoa? Ah, umemuokoa. Oh. Sawa. Hivyo tumejitambulisha.
Hapana, sijitambulisha.
Tumekuaje? Tujitambulishe.
Naitwa Susan Marco Mjengi.
Mm.
Kwa jina la sanaa Enoge, au nimecheza kama Mission Town sana.
Mjeni. Mm. Mm.
Nimetumia Kashinje, nimetumia Enoge, nimetumia Suzi, yote yote nacheza, lakini sana sana Enoge.
Mm. Mm. Ah, Enoge. Okay. Susan Marco. Ah, mimi baba yako sasa.
Asante baba.
Mm. Sawa.
Heshima yako.
Asante. Ehe. Utatoa mali lini? Mm. Mm.
Atamua yeye.
Utaamua yeye. Okay.
Atamua yeye.
Sawa. Tumalizie malizie. Kwa nini Muujiza ya Mtoto Yatima unaona ni series ya namna gani na watu wameipokeaje? Wewe kama director, lakini pia ni mtunzi katika story hii, unatengeneza, unapika, unaona itafika wapi, lakini pia watu wameipokeaje?
Ni kazi ambayo imepokelewa vizuri kwa kuwa tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo na hapa bado naambia na waahidi mashabiki zetu wa Kamanda TV kuna vitu vizuri zaidi vitakuja zaidi na zaidi. Tukitoka hapa tutaenda sehemu nyingine pia, wasituache, waendelee na moyo huo huo. Miujiza Mtoto Yatima ni nzuri kwa kweli, ni nzuri sana. Yaani ni pendwa.
Okay.
Ikifikia wakati ambao kaenda sehemu mtu anakuangalia kwenye gari, huyu si Mabuga huyu. Unaelewa? Yaani kitu cha kuheshimu sana.
Okay.
Nakumbuka tulikuwa sehemu moja tuna shoot nje hapa. Tuna shoot, unasema huyu Nyonzo huyu. Yule pale na yule pale.
Mm.
Kwa najisikia raha binafsi, mimi binafsi nikajisikia raha.
Unajisikia unapata motisha kufanya kazi.
Napata motisha zaidi ya kufanya kazi.
Okay.
Hivyo tu.
Okay. Sawa. Wanakuchukuliaje watu wanavyokuona upo kwenye sanaa, lakini pia uliwahi kukatishwa tamaa kwa namna moja ama nyingine, watu wakaona upo kwenye sanaa, kwa nini upo kwenye sanaa? Mwanamke mrembo, inakuwaje upo huko, usifanye kazi nyingine?
Kukatishana tamaa kupo. Na wengi wanachukulia kwamba wadada wengi wa kwenye sanaa ni wauni.
Mm.
Lakini sio kweli.
Mm.
Inategemeana na wewe unavyojiweka.
Oh, inategemea.
Maneno mtaani yapo mengi sana.
Mm.
Hata mwanaume akija kukutongoza ukimkubalia, baadaye akija kujua kama wewe ni msanii inakuwa changamoto sana.
Mm. Anakuwa changamoto.
Anaona kama vile hata kwenye mahusiano utamuigizia pia.
Tamuigizia. Inatokeaga hiyo? Iliwahi kutokea?
Lakini sio kweli.
Iliwahi kutokea kwako?
Hapana, sijawahi kwa sababu
Oh, hujawahi kuvunja mahusiano baada ya kugundua kwamba yeye ni msanii?
sijawahi. Sijawahi kwa sababu mimi hata sanaa yani nimeanza sanaa sana sana mwaka huu.
Mm. Mwaka huu. Okay. Lakini baada ya kuanza hujavunja mahusiano yoyote.
Sijavunja.
Anajua kama unaigiza. Tu naye anajua, anapenda.
Anajua. Anajua. Hivyo hivyo kwa sababu ni kipaji changu inabidi tu apende.
Mm. Lazima apende. Okay. Anakuambia kitu gani?
Nifanye kazi, nipambane.
Mfanye kazi. Okay.
Nijue tu ninachokifanya basi.
Mm. Okay. Sawa. Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama.
Waendelee kufuatilia movie zetu, Kamanda TV YouTube.
Mm. Mm.
Pia watutafute, mimi kama mimi napatikana mitandao ya kijamii kama Susan Suzi au Susan Enoge.
Mm. Mm.
Watu follow, tutawafollow.
Mm.
Wa comment kwa maoni, ushauri tunapokea.
Mm. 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 Kuna comment ipi ambayo uliipata ikakuumiza moyo, lakini pia kuna ipi ambayo uliipata ikakupa motisha kusonga mbele?
Comment iliyonivunja moyo, japokuwa yani nilichukulia kama changamoto.
Mm.
Sio kiuhalisia, lakini yani nilivyoingia kwenye familia ya baba hawa na mama hawa, hawa watu walikuwa wananiponda sana kwa sababu walijua kabisa hapa naenda kuharibu.
Mm. Yeah, ndio. Mm. Mm. Anaandika
Nilikuwa najisikia vibaya, lakini nikasema mpaka watu wananiponda na maana nina kitu.
Mm. Una kitu.
Nilishukuru tu, nikaongeza juhudi.
Okay. Mm. Ukaongeza juhudi.
Comment zingine pia wakati naanza sanaa na sasa hivi nilivyo ni tofauti.
Ni tofauti.
Sasa hivi napata comment nzuri tofauti na mwanzo.
Mm. Na mwanzo. Wewe unajisikiaje unavyoona mtu anapata comment nzuri na wewe unapata comment mbaya?
Haya inategemea na uhusika unaocheza.
Oh. Okay. Comment mbaya kwako ni mbaya kweli kweli, au comment mbaya kwako ni mbaya kwa maana kwamba wameona kwamba ni mbaya?
Wameona mbaya kwa sababu ya cast nilocheza.
Mm. Lakini comment nzuri ni nzuri kutokana na kazi uliocheza.
Pia kutokana na cast pia nyingine kwenye maisha halisi inakuja hivyo hivyo.
Okay.
Sawa, tunashukuru sana.
Shukrani.
Neno lako la mwisho bwana Blaza.
Mimi ningependa mashabiki zetu waendelee kutufuatilia kwenye kazi zetu. Tuna kazi nyingi zitafanyika. Wapokee pia changamoto zetu zinazotokea. Yani tunawapenda sana na wao bila, yani wao bila sisi hatuendi, au sisi bila wao sisi hatuendi popote. Kwa hiyo tunawategemea sana mashabiki zetu waingie Kamanda TV, wa subscribe, wa like na comment na kushare pia.
Sawa. Bwana mpenzi mtazamaji, hii ni kapo bwana, kama ambavyo umeisikia. Wanapendana licha kwamba wanaoneana wivu bwana, lakini wanapendana pendana kidogo. Uongo?